Mtazamaji wa DTV, leo niko maeneo ya Mbagala na lengo la kuja huku ni kuja kwa kaka yangu ambaye nilimpromise ndani ya siku mbili tatu hizi nitakuja kumfanyia usafi. Kama unaona watu wanatoatoa baadhi ya vitu nje, hivi vinatolewa hapo kwa ajili ya kufanya chumba hiki usafi. Kila kitu kitafanyiwa hapa usafi. Kila sehemu nitamtoa na yeye nje ambaye alikuwa amesema na mwaka mmoja hivi kama na nusu hajayaona maji. Kwa leo ni usafi wa nyumba nzima. Kwa tunatoa vitu vyote humu ndani, tunafanya usafi. Ya toeni zote hizi. Kile kiwembe, hebu leta kiwembe sehemu ambazo hizi ambazo zimeshindwa kunani kutoka, tutoe. Zote toa kitu chote.
Hapa kuna vibiriti kimoja kinaelea.
Ah, sawa, ngoja tumenunua pia viwembe vipya. Toa, yani vyote vitu vyote vitoke. Vyote vitoke. Ili kwa ajili ya nini anko? Ona. Ili kwa ajili ya nini anko?
Ng'ombe, wadudu wale, panya wale.
Vumbi, wadudu wadudu, panya. Okay.
Wanatembeaga humo usiku, siku nyingine wanadondoka. Sasa kidondoka wanaangukia kwenye hilo nailoni. Kwenye
Kwa ina maana wewe uhitaji tena kuwa na sisi tunataka tulitoe vipi? Tusafishe.
sio mbaya, litoeni tu.
Ah, tu basi sawa. Na ili pia mtalitoa nani? Sawa.
Wembe ule kwa.
Wembe uko kwenye ile, yuko hapa kwenye nani? Kwenye mfuko ule pale mweusi ule. Kuna nyembe ule. Mfuko mweusi watu leo tundika hapa. Mtazamaji wa DTV, huko ni mojawapo ya harakati za kuwasaidia watu ambao kidogo chumba kama unavyokiona mtazamaji, kiko kuna haya madude mengi kama unayaona haya hapa. Ehe, huu ni uchafu wote kama unaona huku juu, kama unaona huku kote alikuwa anaishi binadamu humu kote kama unavyoona hivi kote alikuwa anaishi ndugu yetu. Kwa kikubwa hapa cha msingi sasa hivi ni kutoa. Sasa hizi kamba tutafunga baadaye neti nyingine Martini. Sasa
Ndio kamba hii naitoa inabakiza fupi hivi.
unabakiza kwa baadaye, ili baadaye tusiteseke basi. Sasa ili unaliona hilo, hilo nataka ulitoa, ulitoe mpaka huyu jamaa akiwa kashatoka hapa. Hiyo DTV kama unamuona kakaangu hapo anainuka, anainuka. Hapo watu wanajiandaa kwa ajili ya kumbeba ndugu yangu hapo. Si mtu mmoja tu atamshika, si ndio? Sawa. Kaka, ngoja tukushike mradi utoke nje, sawa?
Siwezi kutembea wala kunyanyua.
Si ndio atakubeba?
Rudishe mikono huko na huko ninyanyue.
Ah, shike mikono kuna huku. Kwa ina maana hapo atakiwa wawe watu wawili. Ngoja nilete gloves lingine basi. Haya Martin, shika na hii hapa. Anamkata mtu kichwa. Mtazamaji, unaona miguu yako? Miguu unaona ilivyo hapa kwa sababu ya kukaa sana. Umeona miguu yako eh? Kwa sababu ya kukaa sana. Unajisikiaje ndugu yangu?
Mwili wote unauma.
Pole.
Mwili wote unauma.
Pole sana. Hapa tunajiandaa tu ili mradi wa kutoe nje hapa, sawa eh? Malizia tu Martini, mradi mumshike, umtoe, mkimweka pale kwenye kiti, mambo mengine atakuwa anaendelea. Mtazamaji wa DTV, nimejaribu kukuonesha. Mulika huku nyuma mlango. Huku kote kuliko panakaa ndugu yangu, kama unaona huko michanga, mashimo shimo ya nani, mashimo shimo kule chini yanaonekana kabisa. Ehe. Ukiangalia huku juu kabisa. Se. Hayo. Je, nilichosahau, nimesahau kununua pazia hapo. Mtazamaji wa DTV, kama unaona ndugu yangu hapo anabebwa kwa ajili ya kupelekwa nje. Ehe. Kupelekwa nje. Twende.
Unamwona ndugu yangu ametolewa hapo, amekalishwa hapo nje. Sasa hapo kidogo unaweza hata ukaegemea, sawa ndugu yangu? Kaa sasa hapo ili mradi hawa waendelee na usafi humu ndani, sawa? Basi Matini, endeleeni tu kule ndani na vitu vingine.
Inaonekana kutoka
Jamani, hili ndo godoro alikuwa analalia ndugu yangu hapa. Kama unaona, huu hapa ndo mto ambao alikuwa analalia ndugu yangu, kama unaona ndo huu. Hii ndo nguo ambayo alikopo. Toa toa hii. Ndo nguo ambayo alikopo anailalia yeye, ndo godoro lake hili. Tutoe na hili godoro kabisa, liweke kule pembeni. Shuka hizo toeni nje kila kitu. Subiri kwanza atoe vile vitu vingine Martin. Kuna vumbi humu. Ile nani ipo unajua kuvaa nani? Ngoja niyochukulia hapo. Sawa, poa, hapo sawa. Mimi nikitoka zima niumwe mafua.
Mimi singechukua nyingi ndugu yangu.
Eh?
Mimi singechukua nyingi.
Nani hizo? Zipo nyingine ila sikutaka kuchukulia wewe. Njoo kwa upande huko. Huwezi kupata picha nzuri. Eh? Alhamdulillah. Bado jamani, usafi unaendelea. Tutatoa kila kitu ndani tena kutupwa nje. Leo ndugu yangu tutanyoa nywele zake, tutafanyia usafi huku chumbani kwake, kila kitu kitawekwa sawa. Chaga hizi jamani zimeshaisha, sio zimekaa muda gani sasa. Muona mtazamani hali ya chini humu, unaiona vitu vilikuwa vingi, uchafu ulikuwa ni mwingi sana kama unaona kule. Kote tunatoa. Hiki kitanda cha kukwachua tu hivi. Hivi cha kukwachua. Kwa hiyo mama mtakuwa mnakwachua tu kwa ajili ya kukitoa nje, cha kukwachua hivyo. La kutoka ile kapeti. Halina haja tena kukaa hapo. Tutapigwa maji kote hapa. Hiyo nini uko pembeni kule? Ngoja ngoja tutoke. Hapo vitawekwa vyombo. Hasa lirudisha hivi nalikunja. Hii ndio sogeze hivi. Maji si mengi, ngoja tutumwage. Jamani, mtazamaji wa DTV, kama unaona hapa tunasugua sugua kidogo hii sehemu ya kaka yetu iwe nzuri. Jamani, baada ya kufagia fagia na fagio ile hapo la njiti, sasa hivi tunakausha sasa. Kausha ili mradi tuweze kuweza kuweka vitu huku, kitanda kipangwe kwa haya maji maji haya madogo madogo. Baada ya kumwagia mapovu mengi, unaona kama sasa hivi kidogo chumba kinanukia vizuri. Mtazamaji, kama unaona hapa sasa hivi navaa gloves kwa ajili tu ya kumuondoa kakaangu nywele hizi zote hizi hapa.
Nampenda.
Nywele za kizungu hizi, za hela hizi nywele kaka.
Hapa sasa hivi kinachofuatia ni tunamuingiza ndani kwa ajili tu ya kwenda kuoga. Tutaogesha, tumeweza kumuogesha, tutatandika kitanda, tutaweka mazingira yote sawa, mradi tu tumalize kila kitu. Tukishamaliza tutaondoka. Kwa hiyo naomba watazamaji wa DTV, sasa hivi tumeamua tumfanyie tu usafi. Kwa hiyo tunaomba tuongeze nguvu za michango mradi kesho kutwa tuweze kumpeleka hospitalini. Leo ni sikukuu, kwa hiyo hatuwezi kwenda hospitalini, kwa maana kesho kutwa nahisi tunaomba ndugu zangu tuongeze nguvu ya michango tuweze tu kwenda kumpeleka ndugu yangu huyo hospitalini. Uchafu nao mojawapo ya ugonjwa. Kwa hiyo tukaamua sasa hivi cha kwanza ile ambayo tumeipata hapa tufanye usafi. Kwa hiyo umeona nimekuja na timu nzima hapa tunafanya usafi, tumeweza kufanya usafi wa ndani, tunamaliza tunafanya usafi wa mwili, tukishamaliza usafi wa mwili kaka anakaa sehemu nzuri zaidi kama naye anakuwa kama binadamu kama sisi. Kwa hiyo tuongeze nguvu za michango, tuongeze kuwasaidia watu ambao wana matatizo mbalimbali kupitia hapa pa DTV. Endelea kuwa nami hapa hapa, usitoke, bado tunaendelea, mwendo ndo kwanza unaanza. Kama hujasubscribe basi jitahidi usubscribe sasa hivi, maana habari nyingi zaidi zinakuja. Subiri sasa, subiri subiri, taratibu taratibu. Maana kidogo analalamikaga anaumia. Mtazamaji, tunamuingiza ndani sasa. Pole kaka, najua unaumia. Leta hapa. Hapa mlete. Hapa hapa. Sasa hapa kwa ajili ya ili tulivue, alafu hii nyingine ila juu livue. Vua tu kwanza ya juu. Vua kwanza ya juu. Hii nayo imekaa sana mwilini ndugu yangu hii. Pole bwana, pole ndugu yangu, najua unaumia. Hiyo chini iache kwanza. Mtazamaji wa DTV, kama unamuona kaka yangu hapa, tunajiandaa kwa sababu tu ya kwenda kumuogesha, lakini hali yake kama unavyoiona, kaa kwa pande kule ndo damu itanani. Leteni maji, leteni maji, leteni deto yote, ingizeni tufungue mlango.
Sabuni. Sabuni mimi.
Deto iko deto hapa. Na tulienda kununua deto hii kwa sababu ya kumsafishia, kuogesha mwili mzima. Kwa mwili mzima leo tutamsugua, tutamvalisha nguo nyingine kabisa nzuri nzuri kidogo, mradi tu aweze kukaa kuwa na muonekano mwingine mzuri kabisa.
Angalia pale kwenye hamna kitu hapo.
Tiani
Ona inakuwa kama sumaku inaganda.
inaganda eh? Hamna shida basi, takaa sawa. Subiri taratibu.
Sogeza hadi mwisho.
Msogeze, msogeze.
Pale vizuri.
Leta maji ya kumsafisha miguu yake ili apandishe miguu juu. Tuendelee na mambo mengine. Tazamai, kama unaona hapa juzi nilikuja nikanunua shuka, mashuka mawili. Shuka moja ili hapo na nani ile pale. Hapa bibi tumsafishe hii miguu ili mradi tu aweze kupandisha miguu yake juu hapa alale kidogo.
Au nianze kuchota maji?
Tukishamaliza mambo, leta ile kanga iko tumsafishe nani. Hapa inabidi ujue tufanyaje? Kichobakia matini.
Kusafisha kwanza.
Kusafisha hapa chini, kumaliza chini mfunge nani?
Net.
Mfunge neti afu basi.
Sogea na Elia. Hapa. Taratibu tu.
Nimeona inaumia sana kaka, na kufuta miguu hivi. Ipandishe juu basi anko. Pandishe juu.
Tupandishe.
Taratibu. Najua inauma anko.